Tukiwa kibongobongo ni mshabiki mkubwa sana wa Azam FC. Je, tukipanda ndege tukienda Ulaya, wewe unapenda kushabikia timu gani kule nchi za magharibi?
Inategemea na nchi. Mimi kwa England nashabikia Chelsea, Hispania Real Madrid, Italy Inter Milan, sijui wapi Ureno mimi ni Porto, Uturuki mimi ni Galatasaray. Sasa inategemea na nchi tu. Ujerumani mimi ni Bayern Munich. Inategemea na nchi ambayo ilipo. So
Kwa nini usingesema St Pauli ama Dortmund huko Germany?
Sasa imekuwa unajua ushabiki
Naona ulipotaja kote umetaja wale madigala madigala.
Ya ushabiki wa mpira unakuwa na historia yake, yaani kuna kitu kilikuunganisha na hiyo timu. Sasa kwa hizi timu za mbali ni pale tunapoanza kuzisikia, kwa sababu ukitaja timu kama St Pauli washabiki wa mpira wa kawaida wengi hawaijui, unafahamu eh? Ni washabiki kwa sababu hata kwenye ligi ya Ujerumani sio timu ambayo mara zote iko pale, inashuka inafanyaje inafanyaje hivyo, so sio timu inayokutana na watu mara nyingi sana. Zile timu ambazo huwa zinakutana na watu mara nyingi ndio hizo timu ambazo watu wanazifuatilia. So ukitaja Real Madrid miaka yote unaisikia, mara wameshinda Champions League, sio wako pale, wako pale, wachezaji wakubwa wako pale. Kwa hiyo hicho kitu ambacho ndio huwa kinavutia watu na wengi, ndio maana hizi timu zina mashabiki wengi kwa sababu historia yao walioitengeneza kuanzia matokeo hadi majina ambayo wanaweka kwenye timu zao.
Zake anaonekana wewe ni shabiki wa Chelsea kabisa pure. Ni kitu gani ambacho tangu uanze kuifuatilia Chelsea ni moment gani ambayo ilipita pale Chelsea ambayo hutoweza kuisahau?
Nyakati kwa nyakati Watu wa Chelsea tulikuwa tukiteseka sana na Champions League.
Kuna moja ambayo unasema kweli.
So siku tunashinda pale Allianz Arena, japo mimi Bayern Munich timu yangu, lakini sikuwa ni kwa Chelsea. Siku tunashinda pale kwa kweli ilikuwa furaha kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kikisumbua sana kwa muda mrefu sana. Lakini hizi ni moment za baadaye, era hii ya Abramovich. Kuna era nyuma ya pale. Kabla ya pale mimi hakuna kitu kikubwa ambacho niliwahi kukifurahia kama siku tuliwapiga Man U 5-0.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 99 hiyo.
Si wengine bado kabisa kwenye uso wa dunia.
Aha. Hiyo 99 Manchester United ndio wamechukua Champions League, waliwafunga Bayern Munich finali dakika za mwisho, magoli ya dakika 90 zile plus, wakapata magoli mawili wakashinda kuwa kama bingwa na walishinda treble, walishinda magoli matatu na ndio Alex Ferguson akaitwa Sir baada ya pale. Sasa 99, eh.
99 hiyo.
Maana ule ubingwa ile Champions League walioshinda ni ubingwa wa 98 99. So kwa sababu ligi inaisha mwezi, msimu unaisha 99. Sasa msimu mpya wakati unaanza wa 99 2000, wale Man U lile kombe ndo bado wanalo, yani ndo mabingwa wa Ulaya.
Wanalishikilia.
Walikula mkono wale. Walikuja darajani pale, walikosea mlango wakaingia cha kike. Wakala mkono, yani walikula 5-0. Hakuamini Ferguson, hakuamini nani, hakuamini ndio hii ndio Chelsea sasa. Hiyo Chelsea hiyo ina wahuni watupu kuanzia kocha Gianluca Vialli, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko amefariki. Kulikuwa na kina Dennis Wise, wakina Babayaro. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Gustavo Poyet, alikuwa anavaa jezi namba 8 hii ya Lampard. Alivyoondoka ndo akachukua Lampard ile jezi. Gustavo Poyet yule alikuwa mtu hatari sana. Wale walikula tano, Marcel Desailly yuko chini hapa, Frank Leboeuf. Yani ilikuwa ni timu hatari mno. Wale
Wachezaji wa Man U ambao unawakumbuka walioanza katika mechi hiyo?
wakina Giggs, wakina Massimo Taibi nadhani alikuwa golini, golikipa moja kwa Italy ndio alikuwa amekuja amemsajili msimu ule baada ya kuondoka golikipa wao Peter Schmeichel, akaja Massimo Taibi ndio alikuwa golini.
Scholes hakuwepo.
Scholes alikuwepo, ndio kikosi kikubwa kilikuwa kile kile shinda Champions League ambao wakina Giggs, wakina Beckham, wakina Roy Keane, Henning Berg nadhani alikuwepo na alikula kadi nyekundu kutoka Michael Henning Berg nadhani beki mmoja kwanza pale kati. Ya hao wakina Dwight Yorke, wakina Andy Cole wale walikuwepo, wakina nani hao wapiga hao bila kuchagua tano. Sijui anaingiaga si Teddy Sheringham piga tano, anaingiaga nani tano tano bila.
Tano nunge.
Ile ilikuwa kitu kikubwa sana ambacho tulikifurahia sana kwa kweli.
Na kitu gani ambacho Chelsea walishawahi kukifanya, yani mwenyewe ukajisi da, yani ukanyong'onyea sana, ni moment gani?
Kutolewa nusu fainali ya Champions League na Monaco 2004.
Bwana Zaka, ndio maana nikisemaga kila nikikuwa na waga nacheka. Kutokana ni mtu wa madini jungu kuu.
Amekuja Abramovich amenunua timu, msimu wa kwanza akaweka hela ya kutosha.
Tukaenda Champions League. Cheza Champions League pa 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 robo finali tukapita nusu finali na Monaco. Tumeenda kwao wakatupiga 3-1. Wakati huo wamepungua yani. Wana kadi nyekundu wao.
Na wakapata matokeo.
Wakatupiga mbili. Mmoja hapo anafunga Nunda Shabani, mchezaji mmoja alishacheza Tanzania hapa. Yaani mchezaji kacheza Tanzania anatufunga sisi, ni nyuma sana ile kitu. Nunda Shabani alicheza hapa Tanzania muda fulani, alicheza Yanga mwaka 95. Nadhani ulikuwa bado ndio wenyewe unasema nyinyi bado wadogo sio.
Bado.
So alicheza ile mechi na akatufunga goli la tatu. Mechi ya marudiano Stamford Bridge, tunabidi tupindue meza tuwafunge mbili angalau 2-0 yani. Tumepata goli mbili tayari tushatoa. Wamerudisha zote mbili. Ah. Yani niliumia sana. Alafu tulikuwa na striker wetu nadhani alikuwa Hasselbaink. Jimmy Floyd Hasselbaink alikosa magoli sana. Nadhani Hasselbaink yeye. Alikosa magoli mno ile siku mechi. Magoli alipoteza mengi mno tukatoka bwana. Iliniuma sana kwa kweli. Kwa sababu Champions League kwa inatutesa muda mrefu. Tunaumia nayo sisi Champions League tunaitaka yeye.
Kila mjenda kunyanyua kwapa inakuwa ngumu.
Tunakuja nao hatuvuki, hatukuwa tuivuka hata robo finali. Hiyo ndio tunavuka mara ya kwanza robo finali. Kwa sababu Chelsea kabla hapo haikuwa imeshiriki muda mrefu. Kwa sababu ilianza kushiriki Champions League 99 2000 robo finali. Unaona? Tukaenda msimu uliofuata tukufuzu. Baadaye tukaenda ndo tukavuka tukafika ule msimu. Na Abramovich kainunua timu baada ya kuingia kufuzu kumaliza kwenye nafasi ya Champions League, tunawafunga Liverpool. Na goli anafunga Hasselbaink, anafunga beki mmoja Marcel Desailly. Na Desailly alikuwa beki ambaye alitakiwa na Liverpool wakati akiwa AC Milan. Akakoseka Chelsea wakazidi kete. Chelsea wanamtaka kumsajili. Kumbuka huyo ni beki wa timu ya taifa ya Ufaransa na ameshinda kombe la dunia na ameshinda ubingwa wa Ulaya na AC Milan Champions League. Ametoka kushinda ubingwa wa Champions League akiwa na Marseille, mchezaji wa moto. Sasa Liverpool wanamtaka, Chelsea wanamtaka. Chelsea yani baada ya pale akasema mimi Chelsea yenyewe nilikuwa sijui hata kuijua kwenye nilikuwa sijui. Liverpool alikuwa anaijua. Lakini alikataa kwenda Liverpool kwa sababu shamba. Akachagua Chelsea kwa sababu yuko London, anataka watoto wake wakae mjini wasome Kiingereza. Kwa hiyo akachagua Chelsea. Hiyo timu sijui sana lakini acha niende hiyo hiyo, ndo kaja Chelsea. Alafu tunakwenda sasa tunakwenda kukutana na Liverpool. Chelsea inatakiwa ishinde ifuzu kuingia Champions League. Liverpool sare tu anaingia Champions League, alipigwa afu akafunga huyo huyo mchezaji ambaye walitaka kumsajili. Huyo huyo akawapiga tukaingia Champions League. Ndo Abramovich kanunua timu. Kwa baada ya kununua timu sasa akaanza kuleta wachezaji wapya kina Crespo, kina nani, kina Veron, kaleta wachezaji wengi sana alisajili. Ndio tunakwenda Champions League. Tunakwenda Champions League piga piga robo finali na Arsenal. Tukutana robo finali na Arsenal. Arsenal kwa miaka mingi sana katufunga. Arsenal alikuwa ameifunga Chelsea kuanzia 98 mfululizo. Akichomoka Chelsea sare. Akichomoka sare, anapigwa tu kila mwaka akiingia anapigwa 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 anapigwa. Ndio tumekutana kwenye Champions League sasa. Arsenal sio tatuua. Unajua Arsenal wana nani? Wana wakina Thierry Henry wa moto wale. Ndio ule msimu Arsenal wamemaliza ligi bila kupoteza ule.
Beaten.
Ah, ndio ule msimu wa 2003 2004 na ubingwa wao mwisho wa ligi. Basi wamekuja wale mechi ya kwanza darajani 1-1. Da, wameshatupiga tukaenda kwao Highbury, wakati wao kwa Highbury. Wanakwenda kutunyonga hawa jamaa wabaya sana. Tumewapiga kwao 2-1. Hawajaamini. Alafu walianza kupata goli wao. Wamepata goli watu, wamefunga goli wao, watu wakaenda kuchukua mpira, Lampard akachukua mpira katikati wakaweka mambo. Pa pa pa, wamechomoa. Beka ya mwisho inapigwa beki moja kushoto kwa anaitwa Wayne Bridge. Aliingia afu naye kasajiliwa msimu huo huo. Aliingia papo ikapigwa pale chuma Arsenal nje. Ndio tunakwenda kukutana na Monaco. Sasa tuwapiga Arsenal Monaco tuna nani? Wakatutoa bwana Monaco. Ndio bingwa akaenda kuchukua Porto wa Mourinho. Wakutana na Monaco wale. Yaani tulikuwa tunachukua ubingwa ule sisi ule. Kwa sababu wale Porto tungewapiga tu.
Kwa hiyo ile finali ya Porto na hiyo nimesikia.
Ndio ilikuwa ya kwetu sisi ile.
Sasa sijajua nusu finali imecheza na nani.
Ile ndio ilikuwa ya kwetu sisi ile sasa. Sisi ndio cheza na Monaco wakatutoa. Wakatutoa tumeshawapiga 2-0 darajani wale tushapiga 2-0 na tushatoa wamesawazisha mwanangu zote mbili. Kwa hiyo ile iliniuma sana kwa kweli.
Eh bwana Anko Zaka bwana, asante sana, wengi wanakusubiri. Na mimi ndio maana nasema ni kila nitapomwona Zaka waga nafurahi kutokana na yeye ni jungu kuu alikosi ukoko. Ana madini mengi mengi sana. Eh bwana Anko, asante sana.
Asante sana.